Wokovu huwa tunaupokea kwa neema. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 8 inasema tumeokolewa kwa neema, wala mtu yeyote asije akajisifu. Sasa kama tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa gharama. Hatuishi sawasawa na ile neema ya wokovu, bali ili wokovu uendelee kudumu ndani yetu, lazima tuwe tayari kuingia gharama, kwa sababu wokovu hauwezi ukatunzwa kwako kama umekwepa gharama. Waimbaji wametuambia hapa, tunza wokovu wako. Kutunza wokovu ni gharama. Kuna mambo tatakiwa yaache ili wokovu uendelee kudumu ndani yako. Sasa sisi tuliokoka lazima tuelewe kwamba wokovu wetu sisi tunautunza kwa gharama. Lazima uwe tayari kuingia gharama ili wokovu wako uendelee kudumu kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu alidumu kuingia gharama ili wewe uweze kuokolewa leo. Miaka 3 yote ilikuwa ni miaka ya machozi kwake, miaka ya maumivu, miaka ya kuteswa, miaka ya kutengwa na ndugu wa karibu. Lakini alivumilia, aliendelea kushikilia na aliendelea kudumu kwenye zile gharama hadi mimi leo na wewe tumeweza kuokolewa. Sasa ili uendelee kukaa katika hali ya ukombozi hapa duniani na mbinguni baadaye, unahitaji kuingia gharama. Hauhitaji kukwepa gharama. Ukikwepa gharama, maana yake umekwepa wokovu wako, umekwepa salama ya maisha yako. Lakini anayeelewa namna ya kuingia kwenye mji ule mtakatifu huwa haogopi kuingia gharama, kwa sababu anajua msingi wa kuingia pale mbinguni ni lazima niingie gharama leo. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 na ule mstari wa 22 kama mstari wa msingi leo ambao utatuongoza na kutuleta kwenye wokovu ni gharama. Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hata alipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kuwapata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. Huyu ni Paulo pamoja na Barnaba. 22, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi sana. Pointi yangu iko hapa, kwa njia ya dhiki nyingi sana. Dhiki ni mateso, dhiki ni gharama, dhiki ni kutengwa, dhiki sio raha, dhiki sio mteremko, dhiki ni mateso. Kina Paulo wanafanya imara roho za kanisa kwamba imetupasa kuurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Wakati huo kanisa hili linapitia mateso makali. Wengine walikuwa wanatamani kuacha, wengine wana maswali kuhusu Mungu ya kwamba mbona tumeokoka lakini bado mabaya yanatukuta. Paulo analetewa ujumbe na Mungu kwamba waambie kanisa ya kwamba wokovu ni gharama. Mbinguni hatuingii hivi hivi, tunaingia kwa dhiki nyingi sana. Kwa hiyo kama kweli umeokoka na una mpango wa kuingia mbinguni, kubali kuingia gharama, kubali kuyafanya mambo mengine ambayo hata we mwenyewe haukupenda kuyafanya, lakini itabidi uyafanye kwa sababu ndiyo njia ya kuingia mbinguni. Kubali kuyaacha mambo ambayo haukutamani kuyaacha, lakini ndiyo njia ya kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, mbinguni hatuingii kilele mama. Mbinguni tunaingia katika hali ya msuguano mkali. Ndio maana nasema wokovu ni gharama. Lazima tuelewe Watanzania, tujue kwamba aliyetuletea wokovu aliingia gharama, Na sisi ambao tunataka tuurithi huu wokovu ni lazima tuingie gharama ili tuwe salama kwenye maisha yetu. Bila hivyo hatuwezi kuwa salama. Tusome kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 13. Nitasoma mstari miwili. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Yesu anatukumbusha leo kwenye madhabahu ya kwamba jitahidini kuingia kwenye mlango mwembamba. Kwa nini? Kwa sababu waingiao kwenye huo mlango ni wachache. Wachache kwa sababu ni gharama. Na maandiko yanasema hiyo njia imesonga songa. Maana yake hiyo njia ina mateso makali. Hiyo njia haina mteremko. Hiyo njia ina milima milima, ina mabonde mabonde, lakini ndio njia iliyo salama ya kukufanya wewe ukaione mbingu. Yesu anasema ingia kwenye mlango mwembamba. Maana yake unaingia ukiwa umejibana kweli kweli. Hauingii katika hali ya kurelax, unajibana. Na anasema na hiyo njia wanaoingia ni wachache. Kwa nini ni wachache? Kwa sababu wanadamu wanapenda mseleleko, wanapenda mteremko. Waswahili wanasema wanapenda kitonga. Sasa wokovu hatujaupokea, aliyetupa wokovu hajaleta kwa njia ya kitonga, ameleta kwa njia ya maumivu. Kwa hiyo hata wewe uliokoka, ili uweze kuiona mbingu, unahitaji usiangalie kitonga, usiangalie mseleleko, usiangalie mteremko. Unatakiwa ukabiliane na matatizo yaliyo mbele yako, kwa sababu hiyo njia imesonga songa. Yesu anasema waendao kwenye njia pana ni wengi. Hiyo njia imeteremka, wala haina vikwazo vikwazo. Lakini hiyo njia ambayo haina vikwazo, ambayo wengi wanahitaji leo, ndio njia ambayo tutawapeleka jana. Leo tumekuwa na Wakristo wengi ambao wanatafuta vitu vya rahisi rahisi, lakini Yesu anasema wokovu haupo kwenye vitu vya rahisi rahisi. Wokovu upo kwenye vitu vigumu. Lazima ukomae mwanangu, lazima uumize kichwa, lazima ufunge na kuomba, lazima ung'ang'ane ili uweze kumwona Yesu. Hatuwezi kuurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya wepesi wepesi, wala tusidanganyike ya kwamba mbinguni tunaingia kwa raha. Tunaingia kwa njia ya maumivu makali. Wote ambao tunaona waliweza kuiona mbingu, waliona mbingu kwa njia ya mateso makali. Haya mambo hayahubiriwi, na ndio maana leo tunaona kama Mungu ametuacha, lakini hii ndio msingi wa kuurithi ufalme wa Mungu. Mateso ndio msingi wa kumuona Mungu kwenye maisha yako. Shida ndio msingi wa kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ukishaokoka, Mungu anamuondoa shetani pamoja na kazi zake, lakini haondoi gharama za wewe kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Shetani peke yake tuna uhuru, tuna amani, hawezi kutufikia wala kutukaribia. Hayo magonjwa ni ngumu kumfikia mwamini. Yale mateso yanayotokana na wachawi kwako hayawezi kuja, lakini safari ya mbinguni hiyo ina gharama. Yesu anasema huo mlango ni mwembamba. Kwa hiyo kama umeamua kujitoa kweli, umeamua kuokoka, usikimbie gharama, usikimbie mateso yaliyo mbele yako. Unatakiwa ukabiliane nayo ili ukaione ile mbingu iliyoandaliwa na Bwana mwenyewe. Sema tena amen. Lazima uingie gharama. Leo tumekuwa na waamini wengi ambao wanataka kustarehe. Sasa hao tutawaacha. Wewe ambao unapenda raha kwenye wokovu, tutakuacha. Kwa sababu hii mbingu hatuingii kwa raha.
Ndio maana Yesu anasema mtakapofika huku, mimi ndiye nitakayefuta machozi. Kwa nini tunafuta machozi? Kwa sababu tumekutana na vihunzi vingi, tumekutana na changamoto nyingi. Wakati mwingine tunasingiziwa, wakati mwingine tunatengwa, wakati mwingine tunadhulumiwa, wakati mwingine tunapelekwa magerezani. Hizo ni njia zilizosonga. Huo ni mlango mwembamba, haitakiwi ukimbie. Ukikimbia gharama, umekimbia uzima wako wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena amina, mwana wa Mungu. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 3 na mstari mmoja tu wa 7, Biblia inatuonyesha Wafilipi sura ile ya 3 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Unapokuwa unaokoka, kuna mambo mengi ambayo kwako yalikuwa ni faida, lakini kama kweli umeamua kwenda mbinguni, hayo ambayo kwako leo unaona ni faida, yahesabu kuwa ni hasara. Kulala usingizi ni faida, lakini mbele ya wokovu ni hasara kwako. Yesu alitolea mfano bwana shamba ya kwamba alilima shamba lake zuri, akapanda ngano, lakini akalala usingizi. Jambo la kulala ni zuri, kukoroma ni kuzuri, kulala mpaka muda unavyotaka wewe ni kuzuri, lakini ni hasara kwenye mambo ya kiroho. Sema amen. Sema tena amina. Yesu anasema baada ya kuona mtu amelala, shetani akaja akapanda magugu. Kinachofanya waamini wengi leo familia zao na ndoa zao kuota magugu ni kwa sababu tunapenda raha. Hatutaki kushughulika kuhusu ufalme wa Mungu. Hatutaki kujitoa muhanga kuhusu habari ya Mungu. Tumelala usingizi, shetani amekuja amepanda magugu. Yesu anawaambia kina Petro, msije mkalala, ombeni, msije mkajaribiwa. Kwa hiyo unapolala usingizi ni faida, lakini nyuma ya huo usingizi unaolala ni hasara. Bwana Paulo anasema yale mambo ambayo niliyahesabu kuwa ni faida kwangu, ilibidi niyaone kuwa ni hasara.